Mtazamaji wa MCL Digital, kama unavyoona mbele yetu tumetembelewa na maimamu walimu kutoka chuo cha ualimu Kimbamba. Wametutembelea ili kuona jinsi ambavyo tunaendesha kazi zetu hapa. Hivi sasa utapata nafasi ya kusikia malengo yao zaidi na kitu gani hapa kimewafurahisha MCL Digital. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Adamu Iluja, ni moja wa maimamu wa wilaya ya Ubungo ambao tunaochukua kozi maalum katika chuo kilichopo Kimbamba Chama.
Ni kitu gani hasa kimewaleta leo hapa Mwananchi?
Sisi kilichotuleta hapa Mwananchi kikubwa zaidi, kule tunakosoma tupo katika management, utawala. Sasa tumekuja tushirikiana na Mwananchi ili kufahamu taarifa zinazoletwa na zinazotoka, ili tujumuike sisi pamoja na Mwananchi kusaidiana kutoa hizo taarifa.
Asante sana. Habari ya saizi?
Salama.
Asalamu alaykum.
Salama tu baba.
Karibu sana Mwananchi.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwepo leo kwenye chumba chetu cha habari?
Najisikia furaha sana na nimejifunza mambo mengi sana. Nimeona namna habari zinavyoandaliwa na mpaka zinapotoka.
Unadhani ni kitu gani ambacho vyombo vya habari tunaweza kufanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania katika kuelimisha?
Vyombo vya habari kwanza mnafanya vizuri, niwapongeze, lakini pia tungeomba mngeongeza zaidi hata kwa kukutana sana viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini wanakutana na jamii katika nyumba zao za ibada. Sasa mngeweza kupata mambo mengi ambayo mngeweza kuyatoa kama habari katika vyombo vyenu.
Naitwa Abubakar Ahmed Abdulswamad, ni mratibu na pia ni kiongozi wa wilaya nzima Kinondoni na Ubungo. Nimejifunza mengi sana, nikidondoa moja moja nitapoteza muda wote, lakini nimejifunza mengi ikiwemo utaratibu wenu ambao mmejipanga. Nimefurahia na kwa sababu hauna ubaguzi. Sisi tulivyoingia hapa nifikiria tutakuwa tunabaguliwa, lakini alhamdulillah tumekula vizuri, tumepata ushirikiano wa kutosha na tumeingia sehemu zote kwa uweledi vizuri.
Viongozi wa dini wamekuwa wakifanya ni kuendelea kuhamasisha amani na utulivu. Mnadhani vyombo vya habari vina nafasi gani, na nyinyi kama viongozi wa dini sasa mnayo nafasi gani kwenye jamii?
Kwanza nikwambie viongozi wa dini nafasi yao ni ya kwanza. Nafasi ya kwanza kwa sababu wao ndio wanajamii. Kwa hiyo ni kwamba wao wakishika nafasi ya kwanza wana nafasi ya kuweza kuimarisha na kuifanya ipae zaidi. Vyombo vya habari wanaweza kuchukua yale wanachukua watu wa dini wanaosema na wakayafanyia kazi, wakayarusha hewani. Watu watafaidika kwa kutosha sana.
Asante sana. Lakini pia tumeona sasa hivi dunia inabadilika, kuna matukio mengi ya ukatili yanaendelea dhidi ya watoto wetu, dhidi ya jamii yote kwa ujumla. Nyinyi ni viongozi wa dini, naomba maneno kwa ajili ya wananchi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Kasim Rajabu Nongo, ni imamu Masjid Baitul Muqaddas Mpiji Magoe, na nimekuja hapa kushirikiana na wenzangu. Kwa kweli kuna changamoto nyingi katika jamii, lakini na sisi tunajitahidi kuzitangaza na vile vile tusiingie katika maovu na kuwakataza wenzetu ili wasiingie katika maovu.
Asante sana kwa maoni. Ni nini zaidi ambacho una neno kwa jamii yetu ya Kitanzania kuhusiana na masuala yanayoendelea hivi sasa?
Mimi maoni yangu kwa jamii ya Kitanzania, nafikiri kwanza kabisa sisi kama viongozi wa kidini tunatakiwa waumini wetu tuwaelimishe wamtambue Mungu. Nafikiri haya yote, matatizo yote yanayotokea yanatokea kwa sababu watu bado hawajamfahamu Mungu. Sehemu zote, misikitini, makanisani, waumini wanatakiwa waelimishwe wamfahamu Mungu. Watakapomjua Mungu, basi mtu hawezi akafanya kosa lolote au akafanya uovu wowote, kwa sababu atakuwa na hofu ya kumwogopa Mungu.
Swali langu la mwisho ni kwa upande wa malezi. Wazazi tumejisahau sasa hivi, watoto wetu tunawalea kwenye masuala ya mitandao, tumesahau kusoma vitabu vya Mungu. Naomba pia baba, najua ulikuwepo zamani. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Imamu Hemedi Amani Kidudu kutoka Njeteni, kata ya Kwembe, wilaya ya Ubungo. Nasema hivi, sasa hivi tumeambiwa wazee tumepitwa na wakati, kumbe wamepitwa na wakati watu walioshindwa waliokuwepo sasa hivi. Sisi tuna miaka mingi ambayo vijana hawakuiona, wao ndio hawakuipata ile. Sasa aliyepitwa na wakati nani? Lakini sasa katika heshima zinakosekana kwa sababu tunaonekana wazee wampitwa na wakati. Kadiri tunavyosema inaonekana hayo ya kizamani, kumbe ni mengi, na tukifanya sana utasikia kwenye sheria za serikali wanasema oh, Mnaona nini? Mnawanyanyasa watoto. Watoto wana haki zao. Sasa haki zao hata zikiwa za kijinga tuzifuatilie tu. Hili ndio jambo ambalo limeharibika sasa hivi. Wazee tunadharauliwa kwa ajili ya nini? Kusema sasa hivi mambo yanakwenda kidijitali. Sasa hilo neno dijitali hilo ndo linawaharibu vijana. Tunakwenda na wakati.
Asante baba, unajua tunashukuru kwa maneno ya hekima. Uzee unamaanisha hekima zaidi. Unawaambia nini sasa vijana? Unawaambia nini? Neno lako kali kabisa.
Neno langu, tufuate mwenendo wa kidini, tufuate sheria zote za dini na za serikali zinazotakiwa za muhimu. Yaliyokuwa maovu tuyaache, tufanye mambo vijana na wazee tushirikiane, tuendeleze kidini. Kila dini ifuate mwongozo, na mimi nadhani maovu yatapunguka kwa sababu tutakuwa tunamuogopa Mwenyezi Mungu.
Kila dini ifuate mwongozo, maovu yanayoendelea kutendeka yatapungua. Hawa ni maimamu kutoka chuo cha ualimu cha Kibamba. Asante sana kwa kuwa nasi, tuendelee kupata vipindi mbalimbali kutoka hapa MCL Digital. Kwa heri.